Ndiyo maana mimi nakupa sifa, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nakupa.
Tenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Baba, ndiyo maana mimi nakuinua.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nakuinua. Ametenda mema huyu Baba, ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa. Ametenda mema huyu Baba, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi ametenda mema kwa maisha yangu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Asante kwa sababu Bwana ametenda mema juu ya maisha yetu, ndio maana tunampa sifa, ndio maana tunamuinua, ndio maana tunamtukuza. Naomba tuingie kwa neno la Bwana ambayo itakayotuongoza na itakuwa ya dhamana juu ya maisha yetu na juu ya jamii zetu na juu ya uzao wa tumbo letu. Kasoma kitabu cha Isaia 41, Isaia 41 mstari wake ni verse namba 10 peke yake. Isaia 41 verse namba 10 peke yake. Naamini ya kwamba itakuwa ya baraka, itakuwa ya amani, itakuwa ya furaha. Naomba nisomewe.
Tutasoma katika kitabu cha Isaia 41 and verse 10 inasema, usiogope
Usiogope,
kwa maana mimi ni pamoja nawe.
kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam,
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam,
nitakushika kwa mkono wa kulia wa haki yangu.
nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Asante. Naomba tusemesane neno la Bwana. Naomba tusemesane neno la Bwana. Naomba nikushike ugeni, we ambao unasikiza mimi, ukiwa katika taifa letu la nchi na ukiwa katika mahali popote ambao unakaa, ili niweze kukutangazia kwamba kuna neno ambao iko na uzima na kuna neno ambao iko na uhai. Unajua kuna neno ambao inayenenwa na ndani yake iko na uzima, ndani yake iko na uhai, na ndani yake iko na uponyaji, na ndani yake iko na tumaini kwa wewe ambao hauna tumaini. Nataka nikutangazia kwamba kuna neno liko na uhai ndani ya maisha ya mwanadamu, na kuna neno ambao ikiingia ndani yako, hata kana kwamba umegonjeka kansa, hiyo kansa inaweza kutoroka, ama itatoroka, ama inakauka, ama unapokea uponyaji, ama Bwana anakupeleka katika njia ingine. Neno ambapo likiingia ndani ya maisha ya mwanadamu, hii neno ambao tunayeongelea iliingia katika maisha ya Hana, akaitwa mama Samueli. Ikaingia ndani ya moyo ya mtumishi wa Mungu ambao anaitwa Hana, alipokuwa na dhihaka, alipokuwa na kuteswa, alipokuwa na kuonekana hana maana, akapatikana akona maana. Hii neno ndio iliingia ndani ya Sara alipokuwa akitembea, anaonekana ya kwamba amepitiza siku zake za kupata murithi, lakini maandiko inasema ilipoingia ndani yake akapata murithi. Maandiko inasema vizuri kwamba hapa kupitia mtumishi wa Mungu Isaia, ambao ni Isaia 41 mstari wake ni wa 10, maandiko inasema vizuri mtumishi wa Mungu ambao ni Yakobo anaambiwa na Israeli, usiogope kwa maana niko pamoja na wewe.
Usifadhaike, kwa maana niko pamoja na wewe. Wewe ambao unafadhaika kwa sababu ya ndoa, jua kwamba Bwana ako pamoja na hiyo ndoa. Jua kwamba wewe unafadhaika kwa sababu ya magonjwa, jua kwamba Bwana ako pamoja na wewe, hatakutia nguvu, hatakupa amani, hatakupa furaha na ataweza kukuongoza. Ya muhimu ni kuwa uweze ukaamini Bwana. Ya muhimu ni kuwa kuna Mungu aliye na nguvu za uponyaji. Hii mkono wa kuume ambao anaambia mtumishi wake, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, nitakuongoza, nitakutia nguvu, nitakuongoza, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wa kuume. Unajua mkono wa kuume wa Bwana uko na uponyaji wa kansa. Mkono wa kuume wa Bwana uko na uponyaji wa HIV. Mkono wa kuume wa Bwana uko na kila kitu, uko na amani, uko na furaha, uko na kicheko. Mkono wa kuume wa Bwana ulipoguza mtu anaitwa Sara akapata kicheko. Ulipoguza mtu anaitwa Hana akapata kuitwa Mama Samueli. Mkono wa kuume wa Mungu unapokushika, uganga na uchawi hauwezi ukaona familia yako. Uganga na uchawi hauwezi ukaona jamii yako. Uganga na uchawi unaweza ukaondoka, unaondolewa ndani ya maisha yako. Ukahaba wote, ushirikina wote, wale waliyekuonea wakati umeshikwa kwa mkono wa kuume wa Bwana, hao waliyekuonea wanakuwa makapi. Maandiko inasema vizuri, mstari ambao ni wa 12 hapo ambao tumesoma Isaia, hiyo ambao ni 11, hiyo ambao ni 41 verse number 10, ukiteremka chini, hati wanayepigana na wewe watakuwa kama si kitu, watakuwa kama kitu kiliyekuwa lakini hakiko. Watakuwa ni kama kitu kiliyekuwa kinajaribu kupigana na uzao wako, kupigana na jamii yako, kupigana na mume wako, kupigana na mke wako, kupigana na watoto wako, lakini maandiko inasema watakuwa si kitu kabisa. Na hapo chini verse number 11, verse number 12 inasema watakuwa makapi, watakuwa makapi. Makapi ni kusema ni kitu kiliyetupwa, ni kitu hakina maana, ni kitu kimepelekwa mbali. Sababu Yesu amelipa deni pale msalabani. Mkono wa kuume wa Bwana ndio umo na uzima. Mkono wa kuume wa Bwana hakuna kitu hauna. Mkono wa kuume wa Bwana si mdhaifu. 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 Mkono wa kuume wa Bwana utakaposhika wewe umelala ICU, utakaposhika wewe umefika mwisho, wewe unaonekana una maana. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, akaweza kukuponyesha. Tumeona akiponyesha, tumeona akipeana watoto. Wewe unasumbuka na watoto, unauliza nitapata wapi murithi? Mkono wa kuume wa Bwana uko na kifunguo ya mtoto. Mkono wa kuume wa Bwana uko na kifunguo cha uponyaji. Mkono wa kuume wa Bwana uko na kifunguo cha kufungua tasa, ili jina tasa ikaweza kuondolewa na mtu akaitwa mama wenye watoto wengi. Kizazi chako kule ambapo kimefungwa, kule ambapo kimelaaniwa, kule ambapo kinaonekana hakiwezi kafunguliwa, kuna mighty Father, kuna Jehova, kuna Jehova aliye na uwezo, aliye na mamlaka ambao ni ya kukufungulia kisasi na maisha ikabadilika. Mungu anataka akushike kwa mkono wa kuume, wewe ambao umeanguka chini, ili akuinue, ili akuinue, ili ajitukuze na wewe. Unajua wakati Bwana anaposema nitakushika kwa mkono wa kuume, wewe ambao umeanguka chini mahali ambapo unaona unatumaini, Bwana anataka akushike, akuinue juu, ili maadui wajue kuna Bwana, Na ili maadui wajue uwezo wa Mungu vile unafanya kazi juu ya jamii yako. Njoo kwa Yesu akuinue kwa mkono wake wa kuume, kwa mkono wako wa kuume, na maisha yako itabadilika. Haijalishi umekaa kwa magonjwa miaka ngapi, haijalishi umesumbuka kwa ndoa kwa miaka ngapi, lakini kuna tumaini ya kwamba kwa Yesu kuna tumaini. Bwana akuishia kwa mkono wa kuume, kuna tumaini kwake Bwana Yesu, kuna tumaini kwake Simba wa Yuda, kuna tumaini na Yesu. Hakuna kitu ambao anawezwa nayo. Maandiko inanifurahisha sana kusema, maandiko inanifurahisha ninapoitafakari wakati ninapata, hakuna mahali Yesu ameandika kwa maandiko akawezwa, bali ameandikwa muweza, na ameandikwa muweza. Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Yesu anaweza mambo yote, sababu yeye ni mwaminifu. Kumbuka Bwana yu mwaminifu ndani ya maisha yako. Bwana ni asante kwa neno lako ambao tumeisoma. Mungu wa mianga mikubwa, kuna wale watu wanayetusikiza kwa hii neno ambao tumeisoma. Wengine wako taifa letu ya nje ya Kenya, wengine wako katika taifa letu la Kenya. Bwana, twakabidhi mkononi mwako Emmanuel. Twaomba neema ipitao neema zote. Mama ambapo hajiwezi, ambapo anahitaji kushikwa kwa mkono wa kuume wa haki ya Bwana, wewe uko na uwezo wa kumshika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Bwana, angalia mama aliyetasa, angalia mama anayehangaika, angalia mama ambao hana tumaini, angalia mama ambao hana imani. Jehova ukawakumbuka. Angalia mzee anasumbuka na maisha akiwa mgonjwa kitandani. Baba, angalia kila mtu asiyejiweza, hale katika nje ya taifa letu la Kenya. Yote anaposikiza neno hili Baba, akiwa karibu, akiwa karibu, akiwa mbali, wacha neema yako ikawa juu yake, ikakutana na mahitaji zile yako nazo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Neema yako ipitao neema zote ikawa juu yake, kwa sababu wewe ni Baba. Mkono wako wa kuume uko na uwezo wote, you are mighty, uko na uwezo wote, mighty Father, unaweza kufanya mambo yote Jehova, hakuna kitu hauwezi. Mkono wako wa kuume ukaweza kuponyesha wale ambapo wanaonekana hawana warithi Jehova, ukawatengenezea warithi, ukawatengenezea warithi, ukawatengenezea warithi. Ni kwa sababu ya utukufu wako, ni kwa sababu ya wema wako, ni kwa sababu ya fadhili zako. Mighty Father, ukapokea heshima na utukufu kwa kurudia. Tunapoendelea na ibada, tuomba neema yako na kibali chako, you are mighty, ikawa juu ya kila mmoja wetu, ukapokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu aliye tayari Mwokozi wa kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Na mnaposikiza hiyo neno, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana tunawaombea ikawa juu yenu na uzao wa tumbo lenu. Permanent generation. Asanteni. Bye.